إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ningelipenda kuwahusia ndugu zangu wa Kiislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyofahamu na tunavyojua, ucha Mungu ndio njia pekee itakayomfanya mwanadamu aweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo na akawa ni mwenye kutekeleza yale ambayo aliyoamrishwa na akaacha yale ambayo aliyoyakatazwa. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Nadhani leo ni mwezi 9 na kesho ni mwezi 10. Kwa kuwakumbushia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, afdalu siyam ba'da Ramadhan shahrullahi Muharram, bora ya funga baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni mwezi huo wa Muharram. Siyamu ya Ashura, Mtume anasema inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla. Kufunga yaumul Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anatarajia kufutiwa madhambi yetu yaliyotangulia. Katika kufunga siku ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe madhambi yetu yaliyokuwa kabla na baada. Lakini katika Ashura tunasamehewa madhambi yale ambayo yalitangulia. Kwa hiyo tunakumbushana, leo ni mwezi 9 kwa waliofunga na kesho pia ni mwezi 10 Ashura. Ikiwa kama hujafunga leo, basi ni vizuri kesho ukafunga ukamalizia na mwezi 11 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuingia katika mada, siku moja mwanadada mmoja alikuwa anamwambia mume wake, akamwambia mume wangu, siku za safari zimekaribia, tunatarajia imebaki kama siku 3 ama siku 4 tuende katika ile safari. Safari yenyewe ni safari ya mbali sana. Kwa hiyo sasa, kama ikiwa safari inakaribia, kwa nini tusianze kufanya maandalizi ya safari? Mumewe akamjibu akamwambia, mke wangu, mbona una haraka sana? Zipo siku 4 siku 5 mbeleni, kuna shida ya nini? Nauli ipo, vifaa vyote vipo. Mke akamwambia, Mume wangu, tunatakiwa tujiandae na safari kabla ya siku ya safari. Ikiwa kama ni mabegi tunayaandaa mapema, nguo, dokumenti zote zinazotakiwa tunatakiwa tuziandae kabla ya muda haujafika wa safari. Akamwambia sawa. Je, ni kitu gani ambacho tunachokihitaji mke wangu? Akamwambia anahitaji begi kwa ajili ya kuhifadhi nguo zetu na nguo za watoto. Akamwambia begi liko ndani. Mkewe akamjibu akamwambia, begi sawa, mume wangu ipo, lakini tunahitaji begi nzuri, ukanunue na nguo nyingine nzuri na vifaa vingine vizuri kwa ajili ya safari. Safari yetu ni muhimu sana, tunatakiwa tuwe na vitu ambavyo ni vizuri. Hii ni pointi nyingine ambayo mwanamke alimwambia mumewe kwamba kila safari inahitaji vitu vizuri vya kwenda nayo. Mumewe akamsikiliza mkewe, akamwambia sawa, nitatekeleza vile ambavyo unavyovihitaji. Akaenda akanunua begi, akanunua na nguo, akanunua na vifaa vingine, akamkabidhi mke wake. Mkewe akafanya kazi ya kuandaa ile safari yao, vifaa vinavyohitajika katika ile safari. Baada ya siku kadhaa, baada ya siku mbili, siku tatu, mume akamuuliza mke wake, je, safari imeshafika, tunaondoka jioni leo, umeshahakiki dokumenti zote za safari ndani ya begi lako? Mke akamjibu mumewe akamwambia, ndio, nimeshahakiki, vitu vyote vipo. Mumewe akamsisitiza akamwambia, fungua begi lako, kwa sababu tutakapoelekea ni ngumu sana kurudi. Dokumenti zote zile zinazohitajika za safari hakikisha umeshazihifadhi ndani ya begi. Mwanamke akafungua tena begi mara ya pili, akaangalia kile kinachotakiwa katika safari yao, akakuta kwamba vitu vyote vipo ndani ya begi. Mume kumbe kulikuwa kuna kitu kimoja ambacho anataka kumuhusia mke wake. Kwa ile swala la kumuhimiza katika zile siku kadhaa, akamwambia mke wangu, tokea juzi unaniambia swala zima la safari, siku nne siku tano zimebakia, kuna kitu kilinijia katika nafsi, moyo wangu ulishtuka. Juhudi ulizozifanya za kunihimiza mimi tujue jinsi gani ya kuweza kuandaa safari tunayotakiwa kwenda, na ndio juhudi ambazo tunazotakiwa mimi na wewe, kila mmoja atambue begi lake la safari kwa safari tutakayokwenda baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo mke alipomwambia, mume alipomwambia mkewe maneno yale, mke naye akajawa na hofu na imani na wasiwasi juu. Kwa pointi tunayohitaji hapa, hotuba yetu ya leo, tunahitaji kila Muislamu leo akiondoka akaangalie begi lake la safari. Safari ya mume na mke, wao walikuwa wanajua na wanatambua na wanafahamu ni siku gani ya safari wanatakiwa kuondoka, lakini hii safari nyingine hakuna yoyote anayetambua na wala anayejua kwamba ni siku gani ataondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kila dakika, kila sekunde, kila mwanadamu, kila Muislamu, kila muumini anachotakiwa kutambua na anachotakiwa kufahamu, ahakikishe begi lake la safari ni vitu gani amevibeba. Je, mimi na wewe mpaka muda huu, ikiwa kama safari ni leo, uhakika gani ambao unao ndani ya begi lako? Ni vitu gani ambavyo umevibeba juu ya safari yako, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na mke wako, wewe pamoja na watoto wako, wewe pamoja na ndugu zako waliotangulia? Tunajitahidi kuandaa safari zetu. Hii ni safari ambayo sisi Waislamu tunataka tujiandae zaidi kuliko safari hiyo. Hiyo ndio mada yangu leo. Begi lako la safari limeshakamilika au bado unajaza vitu ambavyo havitakiwi? Ikiwa kama safari yoyote inahitaji kubeba vitu vizuri, na wewe katika hii safari ni kitu gani ambacho umekibeba kwa ajili ya safari inayokuja? Safari ambayo utakayoenda hauwezi tena kurudi, hauwezi tena kurudi tena katika safari hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alishika Ibn Umar katika mabega yake, akamwambia ya Ibn Umar, akamwambia Ibn Umar, Kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabili, au ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mpita njia. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha ni jinsi gani alikuwa na mapenzi sana na maswahaba zake. Anapotokea mtu akaja kukuuzia akakushika bega, kuna hali fulani, hisia fulani ya kimahaba, ya kimapenzi anayoyaonyesha kwako wewe, mpaka nakuhusia ndugu yangu, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni au abiru sabili, au mpita njia. Tunafahamu mgeni yoyote anayekuja nyumbani kwako ana siku zake za kukaa, na wewe pia katika hii dunia una siku zako za kukaa. Mgeni yoyote anayekuja nyumbani kwako ana muda wake na mipango yake, na katika safari yake aliyotokea kuja kwako wewe alikuwa na ukamilifu wa vitu vyake alivyovibeba kwa ajili ya safari yake. Akishamaliza mahitaji yake katika safari hiyo, anarudi kule alipotokea. Na sisi pia, huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa Ibn Umar kumwambia kwamba ishi katika huu ulimwengu, ukiishi katika mazingira ambayo wewe ni mgeni, basi muda wote utakuwa unaishi kwa kujiandaa na safari yako. Lakini ukiishi tofauti na hivyo, utaishi katika dunia kana kwamba utaishi milele. Ibn Umar kwa kuongezea, baada ya kupata usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaongezea maneno akasema, idha asbahta idha amsayta fala tantadhir almasa fa idha fala tantadhir as-sabah. Ewe mwanadamu, ewe muumini, ukipambazukiwa na jioni usitarajie kuipata alfajiri. Wa idha asbahta fala tantadhir almasa, na ukipambazukiwa na asubuhi usitarajie na wala usiwe na matumaini kwamba jioni wewe utaipata. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kufanya, Ibn Umar akaongezea tena maneno mengine akasema, wa khudh min sihatika limaradhika wa min hayatika limautika, tumia vyema afya yako, tengeneza mafao mazuri, faida nzuri kipindi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya, amekupa uzima, amekupa nguvu. Basi hivi vitu, neema hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, basi vitumie vizuri kabla ya kufikia kipindi ambacho una maradhi. Na akasema tena, tumia vyema uhai wako, tumia vyema muda wako, tumia vyema wakati wako kabla ya muda haujafika wa kuondoka katika huu mgongo wa ardhi. Waislamu, thamani ya kitu ipo katika matumizi. Thamani ya kitu chochote, angalia matumizi yake. Ukijua thamani ya muda, basi kila Muislamu aangalie matumizi ya muda wake anaotumia. Thamani ya afya, kila mmoja aangalie jinsi gani afya yake anaitumia vyema kwa thamani hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, enyi wanadamu, ilamu, jueni, annama alhayatu dunya, tambueni hakika haya maisha ya dunia, laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Jueni kwamba hakika haya maisha ya dunia ni mchezo tu peke yake, na ni pumbao na ni mapambo na ni sehemu ya watu kufaharishana katika kuwa na wingi wa mali na watoto. Ndiyo thamani ya dunia jinsi ilivyo. Na ukiangalia katika ushairi maarufu sana, wanasema ushairi huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu anao waja ambao wana akili timamu zilizotimia. Inna Allaha ibadul fuqaha, hakika ya Allah ana waja waliokuwa wajanja sana, waliokuwa na akili sana, waliokuwa na ufahamu na utambuzi. Talaku dunia wa khafu fitna, waliitaliki wakaiacha dunia kwa kuhofu fitina zilizokuwepo ndani ya hii dunia. Watu wenye akili ni wa aina gani?
Allah anasema katika sura Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kutofautiana kwa huu usiku na mchana, la ayati li ulil albab. Kuna dalili za wazi wazi, kuna dalili ambazo zenye kufahamisha uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao wenye akili ya aina gani? Alladhina yadhkuruna Allah, ni watu ambao wenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila dakika, kila sekunde. Hawa ni ulul albab, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na hata ikiwa wamezilaza mbavu zao, wa ala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wakawa wao ni wenye kutafakari katika kuumba mbingu na ardhi. Kwa nini Allah ameumba hivi vitu? Kwa nini Allah ameumba haya yaliyokuwepo baina ya mbingu na ardhi? Kwa nini Allah ameumba uhai na uzima? Kwa nini Allah ameumba jambo kadha wa kadha? Watu hawa ndio watu wenye akili ambao ndio inafikia hatua wakajua wala ilamu annama alhayatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhur. Ikiwa kama si mtu mwenye akili ambazo zilizotimia za kutafakari, za kuangalia, za kuzingatia, utaona tu wewe unaishi katika huu ulimwengu kana kwamba ni mnyama. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja hawa watu wenye akili, ndipo hii aya ilamu, jueni enyi waumini, enyi Waislamu, maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Ni sehemu ambayo watu wanashindana katika kujenga, ni sehemu ambayo watu wanashindana katika kuzaa, ni sehemu ambayo watu wanashindana katika kukusanya mali. Dunia ni sehemu ya mapito. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuhusia Ibn Umar, ni wosia ambao kila Muislamu, kila muumini anatakiwa autie akilini, afahamu na azingatie, ajue ya kwamba kila mmoja yuko katika safari, safari ambayo haijulikani siku wala dakika wala mwaka wala miezi. Muda wowote ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta amri yake, ni kwamba wewe utakuwa kando lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo kitu kinachotakikana kila muumini, kila Muislamu ajitahidi ajikague na akague mzigo wake aliyoubeba. Ndio khutba yangu ilivyoanza. Muislamu atakapoondoka leo, kila Muislamu atakaporudi nyumbani, kagua begi lako la safari na wewe pamoja na familia yako, pamoja na watoto wako, pamoja na kizazi chako. Uhakikishe ndani ya begi umebeba vitu vizuri ambavyo vitakakusaidia baada ya kufa kwako. Jitathmini, jiangalie katika begi lako kuna khamsu salawat, kuna swala tano za faradhi ambazo unazoziswali kwa wakati ambao unatakiwa, kuna swala za sunna, kuna funga za faradhi, kuna funga za sunna. Wema wako, uzuri wako, ubaya wako, yote haya lazima mwenyewe ujitathmini wewe mwenyewe, pamoja na kuwatathmini wale ambao unaowamiliki kwa mikono yako ya kuume. Kwa nini? Kwa sababu arrijali qawwamuna ala nisa, au kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa juu ya uchunga wake, na mwanamume naye ataulizwa juu ya mke wake pamoja na kizazi chake na familia yake. Sasa ikiwa kama wewe mwenyewe ukishajikagua, basi baada ya hapo kagua na familia yako na mke wako na watoto wako, kwa sababu wapo Waislamu ambao walioshikamana na dini ipasavyo, wakaswali swala tano, wakafunga, wakajistiri, wakatoa zaka, wakatoa sadaka, lakini ukienda kuangalia familia zao ni mtihani. Yaani kuna uzito fulani ambao uliokuwepo baina yake yeye, yaani kuna mpaka katika imani na uasi, katika imani na ufasiki. Yeye atakuwa ni mzuri, lakini mke wake yuko katika mazingira ambayo hayaridhishi. Kwa hiyo kila mmoja Muislamu, kila mmoja Muislamu, kila mmoja ambaye amehudhuria leo, tujiandae na hii safari, tujikague, tujihesabu kabla ya kuhesabiwa. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, atupe ibra, atupe mazingatio, tuwe na ile imani ya maksudi au imani ya dhati itakayotupelekea sisi tukafanya maandalizi ambayo yanayotakiwa kufanywa kabla ule wakati haujafika. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutakia ziada ya rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamalizia kipengele chetu kifupi cha hotuba yetu. Hotuba yetu inazungumzia begi la safari, kuangalia kila muumini, kila Muislamu kile ambacho alichojiandalia kwa safari ambayo iliyokuwepo mbele yake, safari ambayo ni safari ya kwenda, safari isiyokuwa na marudi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana Waislamu waumini tuwe na sifa ya kuweza kujifanyia tathmini. Waislamu, kuna mambo mawili, kuna kitu kinaitwa ufanisi na kuna kitu kinaitwa kipaumbele. Ukiwa ni mtu wa ufanisi, utafanya kila kitu kwa uzuri wake, na ukiwa ni mtu wa kipaumbele utafanya kila kitu kinachotakiwa kufanya, sio unafanya kitu ambacho unachotaka wewe mwenyewe kufanya. Ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unapenda ufanye, lakini sicho ambacho unachotakiwa kufanya, na kuna kitu ambacho unatakiwa wewe kufanya hata kama nafsi yako haitaki ile jambo ufanye. Kama mmenielewa. Kwa hiyo ukishakuwa na hizi sifa mbili, ufanisi na kipaumbele, mambo yako mengi yataenda kwa uzuri zaidi. Utafanya kila jambo lako kwa uzuri, utafanya kila jambo lako katika mustakabali ambao Allah mwenyewe akiliona anapenda. Inna Allaha kataba alhasanata ala kulli shay, yaani Allah anapenda kuona kila jambo Muislamu anafanya kwa uzuri wake. Kwa hiyo ukishakuwa na sifa ya ufanisi, basi kila jambo unalolifanya utafanya kwa uzuri wake, ukianzia katika ibada zako, swala zako zote utaziswali kwa khushui na unyenyekevu, funga yako pia utaifunga kwa khushui pia na ikhlasi, kutoa kwako pia itakuwa ni hali kadhalika, na pia utakuwa ni mtu ambaye ni wa mwema, mtu mwema katika hii dunia. Kila jambo utakalofanya unajua kabisa hiki kitu ninachokifanya nitakifanya bora kwa uwezo wangu wote, kwa elimu yangu yote na kwa nafasi yangu. Yaani nafsi inakutuma, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhusia alipotuambia, ihris ala ma yanfa'u, fanya pupa, fanya kwa uzuri katika jambo ambalo lina manufaa, basi jitahidi ufanye kwa kadri inavyotakiwa kufanya. Ihris, jenga shauku. Sasa muumini ukishakuwa na shauku ya kwenda kupenda huku chini huku, basi wallahi kila jambo utalifanya kwa uzuri wake, utajiandaa mapema sana, hata ule wakati ukifika unakufa kwa burudani kabisa, yaani huna hofu wala huna wasiwasi. Lakini leo hii uambiwe bana, leo ndio muda wako umefika, angalia mashaka utakayokuwa nayo katika nafsi. Yaani unatamani kwamba kuna kitu fulani sijakifanya, sijakikamilisha. Lakini ukishakuwa muumini uliokamilika, kwamba unajua kila jambo linahitaji maandalizi, basi hata ule wakati ukifika, wewe huna hofu, huna wasiwasi, na unatamani ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ufanisi ni jambo la msingi sana na kipaumbele. Weka vipaumbele vitu gani unatakiwa kuvifanya huko duniani, na dunia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni mapito. Je, duniani nifanye vitu gani ambavyo vitakavyonisaidia baada ya mimi kuondoka? Usihangaike kushindana kwenye kujenga tu peke yake. Kuna gari nzuri, ushindane na mwenzako, sio wakati wake. Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Yatafute kipaumbele, mambo ya kipaumbele yatafute mapema. Ukishayatafuta haya, utafanya katika yale ambayo utafanya katika hali ambayo Allah mwenyewe anaridhia. Ule muda ukifika, utakuwa tayari umekuwa ni ridhaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hadithi iliyotoka kwa Abi Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'min ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, hatakuwa na imani mmoja wenu, hatakuwa na imani mmoja wenu, hata ma yakuna hawahu tab'an lima ji'ta bihi, mpaka pale mtu huyu matamanio yake, nafsi yake, hawa yake yatakapoendana na yale ambayo mimi nimekuja nayo. Hii hadithi ukiikamata sawasawa, Ukiishika na ukiikumbatia, wallahi utakuwa ni mwenye tayari mwenye kujiandaa na safari yako. Kwa nini? Kila mmoja ni shahidi hapa, na kila mmoja anajitambua, na kila mmoja anajijua. Nafsi zetu zimebeba mambo ambayo ya lahu hata katika kifua. Kuna watu wanaumia kwa mambo ambayo ya kidunia, kuna watu wanaumia kwa sababu ya mambo ya mipira, kuna watu wanalia kwa sababu ya kufungwa, kuna watu wanazimia kwa sababu ya mambo hayo. Sio mpira peke yake, yapo mambo mengi sana, kila mmoja anajua. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja anajua ni kuelekea upande gani, kila mmoja anajua juhudi zake. Wewe mimi na wewe, juhudi yetu imeelekea upande gani? Je, juhudi yetu katika mapenzi ya kuyapenda yale ambayo tuyanayo wewe Rasulullah, au juhudi yako wewe ipo katika mambo ambayo ya kidunia? Watu wanazimiwa na kufa jamani, kisa tu timu yake imefungwa, tena furahi mpaka anavua nguo. Sasa ile tamaa uliokuwa nayo ni mambo ya kidunia. Pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamaa yako ikoje? Hamu yako ikoje? Unayafanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuamrisha. Alipokuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo fulani fanya, ukashikamana nalo, ukapambana nalo, kuhakikisha ile jambo unalifanya, ni kweli ni wewe? Aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam usifanye jambo fulani, ukashikamana nalo, ukasema mimi ni Mtume kanikataza silifanye, je, ni wewe? Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo fulani ni zuri, na wewe ukaliona zuri, ni kweli? Na aliposema kwamba jambo fulani ni baya, na wewe pia ukaliona ni baya. Ikiwa kama hauna sifa wewe, laisa almu'min, wewe sio mu'min. Mtume ameshatia mkazo akasema, la yu'minu ahadukum, hatuamini mmoja wenu mpaka pale matamanio ya nafsi yake, matendo yake yatakapokuwa yanaendana na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kila mmoja ajikague. Tunapenda mambo ya lawi, tunapenda mambo ambayo hayana maana, hayatuwasaidia katika dunia wala akhera. Sio mume kusoma Qur'an pia hampendi, lakini kusoma hadithi vitabu vingine mnapenda. Kwani wewe ng'ombe kusikilia swala hapo kwa ajili ya jamaa, ukaswali kwa jamaa, ukaswali swala za sunna, lakini ukiwa umeshindwa hapa, lakini kusubiri sehemu nyingine ukaenda dakika 30 kabla unaweza. Kweli wewe ni ng'ombe? Sasa ukishakuwa na imani ya dhati, wa amma man khafa maqama rabbihi, utakapokuwa na hofu ya kusimamishwa katika kisimamo cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa naha nafsa anil hawa, nafsi yako ukaikataza ukaipinga na matamanio ya dunia, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wewe tarajia kwamba pepo itakuwa mafikio yako, lakini ukiwa tofauti na hivyo itakuwa unafanya kimaskhara katika ulimwengu. Duniani tuko watu wa aina mbili, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotengeneza umma, alivyotengeneza huu ulimwengu, sampuli vile vile zipo. Ikiwa kama hauko pande mmoja, pande mmoja pakuwepo. Kama wewe si muumini utakuwa nani? Fasik. Kama wewe utakuwa si mtu ambaye unajiandaa kwa ajili ya akhera, utajiandaa kwa ajili ya dunia. Minkum man yuridu dunya, wapo miongoni mwenu katika nia ambao wanapenda sana dunia, wa minkum man yuridu al-akhirah, na wapo miongoni mwenu ambao wanapenda akhera. Je, ni sawa watu hawa? Sio sawa. Anayependa akhera yule ambaye mwenye matamanio ya nafsi yake akahakikisha kwamba swala yake huyo kila swala huko unajaa kama hivi. Swala ya Ijumaa pia swala nyumbani peke yake, swala nyingine unamwachia nani? Ukiamua kufanya hivyo wewe wa kwanza kufanya. Waumini tuamke, muda utakapowadia, utakapolazwa chini ni muda mrefu kuliko umri wako utakokuwa nao. Napenda sana kusema haya mambo. Muislamu, Allah kama amekuzawadia amekupa miaka 30, miaka 40, usitarajie kama kwa miaka 40 mingine utaipata. Ulipotoka ni mbali, unapotoka ni karibu. Wakati wanakufa bila kuumwa, mtu amekaa amekufa kwenye kiti. Wakati wanatoka majumbani na wake zao wanaenda kazini, wakirudishwa ni maiti. Wangapi? Haamki, hamwamki. Kama ni leo safari yako, je, begi lako la safari iko sawa? Dhulma zimekithiri, uovu umekithiri, shetani umezidi, ushirikina umezidi, wizi umezidi, fitna zimewajaa. Wako Waislamu wa aina hiyo. Sasa haya mambo haya yote kama unayo, safisha, yaondoe katika begi, weka mambo mazuri, kagua, weka kipaumbele. Huu ni mwaka mpya wa Kiislamu, Muharram 1447. Hebu jitahidi kubadilika tena mwaka huu uwe tofauti na miaka mingine.
Zaidi. Yaani mwaka huu ni tofauti na miaka mingine. Fanya upya, jizalishe upya, kuwa mpya. Uchafu wote acha, dhulma acha, ubaya wote acha, jikague, jihesabu. Alafu tekeleza mapenzi la Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyokuja nayo yatafute, yakumbatie. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tutayasikiliza haya, baada ya hapo tukaenda kuyafanyia kazi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. يا كافي يا كافي يا كافي يا أبو برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وآخر السلام.